Kingi ndugu yangu, kuna nini sasa?
Waswahili wanasema kimya kingi kinamshinda. Kwa hiyo naamini kuna jambo zuri litakuja, kwa sababu Bongo Movie tulikuwa tunamuuzia mtu. Sasa yule mtu bahati mbaya au nzuri, yeye amekuwa hawanunui hizo movie. Kwa hiyo tunachokiangalia, tunaweka mfumo mzuri wa kuweza kununua movie, kwa sababu movie huwezi kusema tu utauza YouTube. Kuna watu wa vijijini YouTube hawaelewi ni nini, wameshazoea kuwa na CD yake anunue aangalie kwenye DVD yake. Kwa hiyo ukimwambia YouTube haelewi ni nini unamueleza. Kwa hiyo tunaweka mfumo mzuri ule ambao unaweza kuwafanya hata watu wa kijijini ambao sisi tunaamini kabisa ndio mashabiki wetu halisi, ili kuweza kuirudisha katika hali ya kawaida.
Lakini tumeona baada ya marehemu Kanumba kufa mwaka 2012 mwezi wa 4, tumeona Bongo Movie kidogo imesimama. Yani sio kama ile mwanzo, ushindani umekuwa hakuna. Tatizo nini ya sasa?
Hatuwezi kusema Bongo imekufa movie au kusema kwamba imeshuka, kwa sababu Kanumba ni msanii kama mwingine, na maana hata kama yeye angekuwepo, kama swala limeshuka lingeshuka tu. Kikubwa hasa ni msambazaji anayeweza kununua hizo movie ndio hayupo. Ina maana sasa kama hayupo, nani atanunua Bongo Movie? Mimi nitatengeneza Bongo Movie ili anunue nani? Umenielewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo, na hali kadhalika ni kwamba sisi hatuwezi kusema Kanumba ndo ameishusha Bongo Movie. Bongo Movie aliikuta Kanumba akaiacha na itaendelea. Kitu kikubwa ni mfumo uliokuwepo, na maana kafa Kanumba, huu mfumo aliukuta aliuacha vile vile. Sasa mfumo umebadilika na sisi tunapaswa tufanye nini? Tubadilishe. Mfano leo mziki wa dance umekufa. Kuna msanii aliyekufa anayefanya mziki wa dance ufe? Hapana. Ina maana mfumo wa mziki wa dance na wenyewe unatakiwa afanye nini? Ubadilike.
Lakini tumeona ni imekuwa kimya sana, tofauti na ile mwanzo. Unajua zamani kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Sasa sisi tumeona kimya kabisa, ni kuona wanatoa movie hamna. Sasa hivi tumeona hawa wasanii wanafanya biashara zingine, wengine tumeona wengine wanaimba ambao walikuwa ni waigizaji.
Mimi nadhani kila kitu, unajua wakati unasubiria mabadiliko, msanii mara nyingi anaangalia kazi yake ni sanaa. Kama huku hakupo, hakujakaa vizuri, nitaendelea kukaa tu kama mtunis. Wengine wanaangalia ndo kama akina Shilole wamehamia kwenye music na wanafanya vizuri. Maana ya msanii, unafanya kitu chochote ambacho kinahisi sanaa. Ndo maana ya msanii. Sio lazima kubaki tu kwa sababu Bongo Movie na hamna, na mimi niendelee kubaki hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa Bongo Movie itakuja vizuri, tena itakuja vizuri zaidi zaidi zaidi.
Kulikuwa kuna ile kwamba zamani watu wanazungumzia kwamba imeweza kurudi nyuma kutokana na wasanii ambao waliingia walikuwa na vipaji. Asilimia kubwa walikuwa wanaangalia ile shape, yani kwamba mtu ana sura nzuri, shape yake iko vizuri, ndio ikapelekea kidogo kurudi nyuma, ambao wenye vipaji walikuwa wanaachwa.
Hapana, kama ni hivyo basi wanaozaliwa wazuri ni wengi, na maana kwa isingeweza kushuka kwa sababu ya wazuri. Lakini kikubwa kwamba filamu,
Yani ni wazuri lakini hawana kipaji.
no, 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 kitu kikubwa tunachokiangalia ni casting. Unajua filamu ina vitu vingi, ina story, ina director, ina photography zenyewe kama story. Kwa hiyo inaweza story ikawa mbaya, wachezaji wakawa wazuri, filamu ikawa nzuri. Inawezekana wachezaji wazuri na wana vipaji kabisa, lakini kama upigaji wa picha, labda story yenyewe mbaya, basi itaonekana mbaya. Mimi naamini kabisa kwamba kila mtu amezaliwa na kipaji duniani, sawa? Na anapokuja kufanya jambo, basi tunaamini kwa kipaji chake lazima atakipa. Na kama hakukifanya kwa sababu ya movie, basi atafanya hata Bongo Flava. Kwani kuna wangapi ambao wanachukuliwa labda mfano tu Bongo Star Search wanaambiwa hawawezi, lakini baadaye kwenye sehemu nyingine wametoka. Ina maana utajiuliza ni kweli alikuwa hana kipaji? Mbona huku anaonekana yuko juu? Kwa hiyo kipaji anacho, lakini nafasi hazikuwepo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kila binadamu ana nafasi yake katika uigizaji, katika sanaa ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila anayekuwepo kwenye sanaa ni mwigizaji na ana kipaji. Isipokuwa ni nini kinachomfanya labda aonekane hivyo inategemea. Labda story, labda ni the way amejua karakta ya aina gani, kwa sababu kila mtu ana karakta yake. Huwezi kumpa mtu karakta ambaye si yake, matokeo yake hatofanya vizuri.
Tumeangalia hata rushwa ya ngono inasemekana kwamba inaingia, kwamba mtunzi anapotunga pale anaamua kwamba bwana fulani wewe utacheza sini nzuri ile, au nitakupa utakuwa main character, wakati ukiangalia vile viatu hawezi kuvivaa vile. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Mimi nikisema kwamba rushwa ya ngono si sehemu ya sanaa tu. Hizo sehemu ziko nyingi, hata watu wanaambiwa mtu kenda ukitaka kufanya kazi popote lazima kwanza uwe hivyo, lakini halina nafasi kwenye sehemu hiyo. Itakuwa labda ni swala lake tu binadamu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukisema kama ni rushwa ya ngono, ina maana wale watu wazima wanaocheza kama mabibi na wao wanatoa rushwa ya ngono. Wale wanaocheza kama No.
Si nafasi nzuri.
Kwenye characters ndio inategemea nafasi nzuri ni nini. Kila kwenye sanaa ukionekana hata nafasi moja ni nzuri.